Tuweze kusikia ama kuona neno la Mungu na itakuwa baraka. Katika kitabu cha Mariko sura ya 5 kuna hadithi hii maarufu ambayo kila mmoja anaifahamu, sababu ni hadithi inayohusu Yesu alipokuwa hapa duniani. Vitabu vya Injili vimeandikwa kuelezea habari za Yesu. Nataka niwaambie hivi ya kwamba Waislamu wanatudanganya, wanasema Yesu aliandika Injili. Yesu hakuandika Injili. Injili imeandikwa na wafuasi wa Yesu kuweza kunakili yale maneno au matukio ambayo Yesu alikuwa akifanya akiwa hapa, na ni baadhi tu ya machache aliyoweza kuyafanya. So hadithi hii ni muhimu sana kwetu kama Wakristo kwa sababu inatukumbusha mambo mengi kumhusu Yesu. Hiyo sura ya Mariko 5 mstari wa kwanza, maandiko inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Okay. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye alitoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, akapiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, e pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Nataka tukaweze kufikia hapo. Bwana asifiwe sana. Nimesema ya kwamba hii hadithi sio mpya kwako kwa sababu umeweza kuisoma sana. Tunaambiwa Yesu katika shughuli zake za kuhubiri, akitembea hapa na pale, alikuwa amehubiri na kuwa katika sehemu fulani, na akaamua ya kwamba atoke huko aende upande ule mwingine. Akapanda kwenye mashua akasafiri. Na maandiko yanasema alipotoka kwenye chombo kile, alipotoka kwenye mashua, baada tu ya kushuka, alipokabili sehemu aliyokuwa akienda, alimuona mtu, naye mtu alimuona Yesu, na mtu huyu ni mtu wa pekee. Maandiko yanasema ya kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ana pepo mchafu, mtu ambaye ni mgonjwa, mtu ambaye amepagawa. Maandiko yanasema ya kwamba mtu huyu alikuwa ametengwa na watu na alikuwa anaishi maeneo ya makaburini, mahali ambapo hapana uhai, hapana watu Hai. Hapo ndipo alipokuwa anapata makao yake, kwa sababu katikati ya watu walio hai alikuwa amewaletea shida akiwa huko. Mtu aliyepagawa na pepo ni mtu ambaye anafuruga mambo. Tunaambiwa ya kwamba watu walijaribu kumshika, kumfunga, wamzuilie, wakaweka minyororo na pingu. Nini kilichofanyika? Alikuwa na nguvu za kimashetani ambazo zilikuwa zinakata hiyo minyororo na kukata hizo pingu. Na maandiko yanasema ati hawakuwa na uwezo wa kuweza kumshinda. Alikuwa na nguvu za kipekee ambazo hakuna aliyekuwa na uwezo wa kumshinda. Kwa hivyo matokeo ni kwamba wale watu waliona huyu ni mtu asiyetakikana katikati ya watu, kwa sababu atawadhuru watu, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuwaumiza watu. Wakaamua ya kwamba afukuzwe. Na alipofukuzwa alitafuta mahali pa kuishi akakosa, kwa sababu kila mtu alikuwa hamtaki. Kile alichofanya ni kuenda mahali ambapo hapana watu walio na uhai ambao wangemfukuza, akaenda makaburini, mahali ambapo kuna watu ambao wamekufa. Mtu mmoja alikuwa anaita mahali pale no man's land, hapo si mahali pa mtu. Yeye akaingia hapo akakaa, na maandiko yanasema akatengeneza mahali hapo kuwa makao yake. Alikuwa anaishi hapo, alikuwa anakubalika hapo kwa sababu wenye hapo walikuwa hawezi pinga yeye na hawezi kumpinga, hawezi kumfukuza, na yeye hata akitaka kuwadhuru hangeweza kuwadhuru. Kwa hivyo hapo alikaa, hangesumbua mtu yeyote makaburini. Chenye alikuwa akifanya huko ni kupiga tu makelele na kujikatakata na kujiumiza kwa mawe, kwa sababu huko angepata mawe tu. Ninapoangalia maisha ya huyo mtu ninasikia kumhurumia, kwa sababu huyu ni mtoto wa mtu, huyu ni ndugu wa mtu, huyu ni jamaa ya mtu fulani, mtu ambaye anatakana kuwa kwa society, mtu ambaye anatakana kupendwa, mtu ambaye anatakiwa kusaidiwa, mtu anayetakana kuwa protected, kuhifadhiwa, mtu ambaye anahitaji chochote ambacho mwanadamu wa kawaida anahitaji. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kulifika mahali ambapo hakuna mtu alitaka kumsaidia, hata watu wa kwake wakamdisown, wakamkataa. Na wanadamu wote wakaamua, hata jela hawakutaka yeye jela, kwa sababu aliwekwa pingu kwa jela, akavunja pingu. Hawangemtaka hapo. Hata Mathare hospital hawangemweka, kwa sababu huko pia angewaumiza watu. Ninasikia kuhurumia huyo mtu kwa sababu hakuna mtu alikuwa anamtaka. Just imagine kama ni wewe au kama ni mimi, uwe in a such situation ambapo nobody wants to associate themselves with you. Hakuna mtu anataka kushirikiana na wewe. Hakuna mtu anaona kama wewe unahitaji lolote, na hakuna mtu atakusaidia. Unafukuzwa mpaka hata nyumbani kwenu. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Na angalia maisha yake sasa, ni kwamba huko alipokuwa hakuna mtu alikuwa anamwangalia hata ajue anafanya nini. Hata alipokuwa anajikatakata na mawe, hakuna mtu alikuweko kumpeleka hospitali na kumpa dawa. Hakuna mtu angemwambia that is wrong. Aliishi huko akiwa makaburini, mahali hakuna uhai, mahali ambapo Ni wafu wanakaa. Ilikuwa ni jambo zito. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mtu katika maisha yake hatujui aliishi hapo muda gani, hatujui alikaa hapo kwa muda gani, lakini siku ilikuja, siku ilikuja, siku ya pekee, siku ambayo hakuwahi kuanzia katika maisha yake, siku ambayo ilileta utofauti katika maisha yake, siku ambayo ilibadilisha hadithi yake. Bwana asifiwe. Ndio kuzungumzia habari kuhusu Yesu, Yesu mbadilishaji wa hadithi. Yesu mbadilishaji wa hadithi ya watu. Mtu Yesu anayebadilisha jina, anayebadilisha mtazamo wa watu kumhusu. A rejected person, a person in great need, a person that was living with the dead. Mtu ambaye alikuwa mahali amekaribishwa na kifo, kwa sababu ni mahali kwa wafu peke yake alipata nafasi. A hopeless and a useless man ambaye hakuna mmoja aliyetazamia amsaidie kwa jambo lolote. That was a very terrible state. Shida ilikuwa nyingi. Unasikia ya kwamba alikuwa anajiumiza, hakuna sasa kama ako huko makaburini angekula kwa nani? Angekula nini kwa kaburi, kwa makaburi? Kwa huko. Huyu angekula nini? Aliishi maisha mazito. Akawa anaitwa aliyekataliwa, akawa anaitwa asiyekubalika, akawa anaitwa mtu asiye na manufaa yoyote na faida yoyote. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu akaja. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu akaja. Nataka nikwambie, haijalishi hali ambayo mtu unaweza kuwa ndani. Hali inaweza kuwa mbaya kama ya huyo mtu katika maisha yako. Hali inaweza kuwa ni nzito, hata wewe watu wakikuangalia wanakuona kama mtu asiyefaa, mtu ambaye hawezi kusaidia chochote, mtu ambaye watu hawakaribishi, mtu ambaye umedharauliwa. Lakini nakwambia kuna siku, na siku hiyo ni siku ya kutembea kwa Yesu. Yesu anapotembelea maisha ya mtu, Yesu anapotembelea maisha ya mtu, Yesu huwa anabadilisha maisha ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu akija anabadilisha hata historia ya maisha ya mtu. Yesu anabadilisha kila hali. Maandiko yanasema wakati Yesu aliposhuka na huyo mtu akamwona Yesu kwa mbali, kwa sababu hakuna watu walikuwa wanakaribia mtu huyo. Huyu mtu akamwona Yesu kwa mbali, alifanya jambo. Kuna mambo matatu ambayo yalifanyika ambayo naomba hata wewe Mungu akusaidie. Kama utayafanya wakati Yesu anakutembelea, utaona maisha yako yakibadilika. Kilichobadilisha maisha ya mtu huyu ni mambo matatu. Jambo la kwanza, alimuona Yesu. Haleluya. Alimuona Yesu kwa sababu kuna uwezekano angelikuwa mahali ambapo hangemuona Yesu wakati Yesu aliposhuka. Pengine angekuwa anajihurumia, ameinama katika makaburi yake na matatizo huko akijikatakata, Yesu angepita. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu alimuona Yesu. Wapendwa, katika maisha yangu na maisha yako, kama hatutamuona Yesu, maisha yetu huenda yasibadilike. Kama hautamuona Yesu, hakuna vile ambavyo unaweza kupata msaada. Maandiko yanasema ya kwamba imani huja kwa kusikia. So unamuona Yesu kupitia neno. Unaposikia neno la Yesu Huyo ni Yesu, lakini nafikiri ya kwamba aliona mtu kwa mara ya kwanza karibu, mtu ambaye aliweza kuja karibu na yeye. Maandiko yanasema this time hakuwa anaenda kumpiga Yesu, lakini alisikia ya kwamba leo ni siku yangu. Imani ya kutaka msaada kwa Yesu ikaja. By the way, vile alivyoenda kuzungumza na Yesu, hakuambia Yesu nisaidie. Aliomba tu Yesu usinitese, kwa sababu yeye lugha aliyokuwa amezoea ni kuteswa. Kwa hiyo akasema ya kwamba nimeteseka vya kutosha, mimi sitataka kuendelea kuteseka tena. Sasa kama wewe Yesu umekuja kunitesa, ninaomba usinitese. Sababu anataja alimjua ni mwana wa Mungu. Ya? Alimjua ni mwana wa Mungu. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini wewe Yesu, mwana wa Mungu aliye hai? Kwa hiyo hata kama alikuwa amepagawa, this time alimtambua Yesu. Na alipomtambua Yesu akachukua hatua ya pili. Baada ya kumjua Yesu na kumtambua Yesu, jambo la pili ni kwamba akapiga mbio, akaondoka katika makaburi. Wapendwa, kulikuwa na uwezekano huyu ndugu akae kwa makaburi huko na aseme, hapa ndio mahali ninakaanga vizuri, hapa ndio mahali watu hawanisumbui, watu wamenifunga kila siku wakinipiga, sasa hapa ndipo mahali pangu nitakaa. Angetosheka kuwa hapo because Biblia inasema no one was harassing him there. Lakini Biblia inasema alipomuona Yesu akasema, wacha niende nimuombe Yesu asinitese vile watu wanavyonitesa. Nimechoka kuteseka. Nimechoka kuishi maisha ya mateso. Akaenda akapiga mbio. Ili muujiza upatikane, namba 1, lazima umuone Yesu, na unapomuona Yesu imani yako iinuliwe. Lazima imani ijengwe. Lazima umuone Yesu kama Mwokozi. Lazima umuone Yesu kama ndiye suluhisho la taabu zako. Lazima umuone Yesu kama ni Mwokozi, kama ndiye amekuja kubadilisha hali yako. Imani huja wakati ambapo unaweka tumaini lako kwa Yesu. Na maandiko yanasema jambo lingine ni alilofanya, hakutosheka tu akasema nimeona Yesu, ndio yule nimemuona, mwana wa Mungu ndiye yule nimemuona, mwana wa Mungu anayesaidia watu. Alafu akae hapo akijikatakata, Mungu amhurumie. Unajua that is what we normally do. Tunakaa kwa matatizo yetu ili tu win sympathy, ili tuweze kuwaona watu watuhurumie. Unakubali hali yako na unasema nitakaa katika hali hii, nikae nimesononeka, nikae nimetulia na nibaki hapo kwa shida zangu, watu wanihurumie, wanisaidie. Mara nyingi huwa tunafikiria kuhurumiwa na watu ndiko kutaleta msaada. Lakini nataka nikwambie ndugu huyo alisema, mimi sitakaa hapa nihurumiwe. Bwana asifiwe. Alisema mimi sitangoja ati Yesu nikae kwa makaburi ninajisononesha ndio Yesu anihurumie. Akasema mimi nitamuendea. Mimi nitachukua hatua ya kumuendea. Na alipokuja alifanya jambo hili, akasujudu. Jambo la pili ambalo litafanya wewe upokee muujiza kutoka kwa Yesu ni kumkimbilia na umpe ibada. Ukaweze kunyenyekea katika miguu ya Yesu, roho yako impe Yesu ibada. Ukitaka Yesu akushughulikie, si kwamba ukae akuhurumie. Anataka umwage roho yako kwake, anataka ujikabidhi kwake, ujipeane kwake, useme Bwana, mimi ni mwanadamu, ndiyo Ndiyo nimeishi maisha mazito, ndiyo watu hawanipendi, ndiyo watu hawajanikaribisha, ndiyo mimi sijafaulu, ndiyo nimejiumiza, hata nimejikata, sina makao, lakini Bwana ninakuheshimu. Haleluya. Biblia inasema akamwambia, wewe ni mwana wa Mungu. Kumaanisha alitambua uungu wa Yesu, akatambua uwezo wa Yesu, akanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Wapendwa, mara nyingi badala ya sisi kunyenyekea mbele za Mungu wakati tunajawa na matatizo, tunajitenga. Huyu mtu alikuwa na nafasi ya kusema mimi siendi mahali huyo mtu wako kwa sababu watu wamenitesa sana. Mimi sitaki watu kwa sababu watu hawana haja na mimi. Mimi sitakutana na huyo mtu kwa sababu hata nikijaribu, nimejaribu mara nyingi na sitafaulu. Mtu huyu alikuja akamsujudu Yesu. Muujiza wako utapatikana magotini mwa Yesu. Haleluya. Muujiza wako utapatikana wakati utakapojiona ya kwamba wewe huwezi, lakini Bwana anaweza. Wakati ambapo utakapoonekana ya kwamba ndio umejaribu na umeshindwa, lakini kuna yule anayeweza. Bwana asifiwe. Na ukamwage roho yako mbele zake, wapendwa, Bwana Yesu ni wa huruma. Haleluya. Oh, Bwana Yesu amekuja. Mara nyingine wapendwa, Yesu anaonekananga kuwa mbali. Kwa miaka mingi huyu jamaa alikaa ndani ya nini? Ndani ya makaburi, hakuna mtu alimtembelea, na Yesu alionekana ako mbali, alionekana ako mbali na hajali. Lakini nataka nikwambie ya kwamba Yesu huja. Inaweza kuchukua muda, inaweza kuchukua muda, lakini Yesu huja kwa watu wake. Yesu hawakatai watu wake. Watu watakukataa, lakini Yesu hatakuacha. Ndio Biblia inasema akashuka. Nataka nikuhakikishie wapendwa, Yesu ameshuka kutoka kwa chombo, hayuko mbali. Wewe na mimi tunahitaji kuchukua hatua. Hatuhitaji kubaki katika mambo ambayo tumekuweko siku zote. Hatuhitaji kukaa tukiishi na kuomboleza na kuongea mambo ya miaka nenda rudi. Lazima sasa tuanze kuchukua hatua. Huyu mtu akasema, I will not cry again. I will not despise myself again. Sitajiona mtu ambaye nisiyofaa. Mimi nitamwendea Yesu hata kama watu wamenikataa. Na Biblia inasema alipoenda akamsujudu. Na alipokuwa akimsujudu akafanya number 3 thing. Akamzungumzia Yesu. Akapresent request. Akaomba. Wapendwa, lazima tumtambue Yesu, tutambue uungu wa Yesu, tutambue uwezo wa Yesu, tumsujudu yeye, tumpe ibada. Tukimpa ibada, tumjulishe haja za mioyo yetu. Zungumza naye, mwambie exactly what you want. Usingoje Yesu atakuhurumie, zungumza na yeye. Haleluya. Yesu wako tayari kukusikiliza, he has come. Hataki ulie, hataki uwe unaomboleza tu. Unajua huyu jamaa angeenda hapo amuonyeshe Yesu vidonda vile amejikata, vile watu wamemkataa yeye, angeenda azungumze na kuwalaumu watu, watu waliniacha, nimeteseka hapa. Biblia inasema huyu mtu hakuzungumzia chochote anachotaka. Haleluya. Wakati unapompa Mungu ibada, when you go before the Lord, don't even talk about your history. Yesu ana historia yako. Don't talk about what people have done to you, kwa sababu Yesu anajua. Mwambie what you need, mwambie kile unachotaka. Anasema make your request known to me. Anasema cast your burdens unto me. Anasema leteni mzigo yenu. Huyu mtu hakupoteza wakati, alienda hapo akamwambia Yesu, mimi nimekuja na mimi nimesema sitaki kuteseka, kwa hivyo usinitese. That was his request. Alikuwa amechoka na mateso ya miaka mingi, alikuwa amechoka na kukataliwa na watu, alikuwa amechoka na kutengwa na watu. Akasema, Yesu, this time I'm not ready to suffer. Yesu akamwambia, mimi si kama wanadamu, mimi sikuji kwa sababu ya kukutesa, lakini nakuja ili kuondoa mateso. Mimi siji ili nikuweke Yesu akamwambia, kamuuliza jina lako ni nani? Akasema sisi ni wengi, naitwa Legion. So Wakatoliki wanapojiita Legion, sijui ni wengi wa aina gani na ni wengi akina nani hapo? Unasikianga sisi ni abalecho, ma Legion. So sijui Legion. Hatusemi wao wanasema ni mapepo. Legion ni kusema tuko wengi. So tafadhali usianze kusema pastor alisema hao watu ni mapepo. Yaani kutumia neno Legion alisema tuko wengi. So huyo mtu aliposema tuko wengi, maana yake alikuwa anasema nini? Kwa kaburi, kwa makaburi huko alikuwa na watu. Na alipokuwa anasema yeye ni Legion, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha wale walio ndani yake ambao ni mapepo. Hao mapepo walikuwa wengi sana. So wapendwa, huyu ndugu akasema mimi sitaki kuteseka. Mimi sitaki kuteseka. Kwa hivyo Yesu, kama sababu ya wewe kuja ni kunitesa, mimi usinitese. Kwa sababu wale waliokuwa ndani yake, Biblia inasema walikuwa wakimtesa. Wale alikuwa akishirikiana na wao, hao anawaita wengi, walikuwa wanamtesa. Lakini akasema nimeteseka vya kutosha, sitaki. Hilo ndilo ombi ambalo unahitaji kusema ukiwa mbele za Yesu. Unahitaji kumwambia Yesu, mimi nimechoka na kuteseka. Nimechoka na kudhulumiwa. Nimechoka na kukataliwa. Yesu akamwambia, leo hii utakuwa huru. Naye akamwambia wale mapepo waliokuwa ndani wakasema, ati usitupeleke mbali. Haleluya. Kwa hivyo watu wanapotokwa na mapepo hujua hawaendangi mbali. Kama kuna mtu ambaye amepagawa na roho fulani mbali karibu na wewe, chunga sana, kwa sababu mapepo huwa yanauliza yasiende mbali. Hata ya ukoo wa kweli, wakati inang'olewa haitakangi kuenda mbali, inataka kuondoka kwa wewe iingie kwa mtoto yako. Inataka iondoke kwa wewe iingie kwa huyu mtu wa jamaa yako, kwa sababu mapepo hukaa ndani ya watu. Kwa hivyo mapepo yakazungumza mara moja, usitupeleke mbali. Na Yesu akafanya experiment kidogo, kaambia kama mtaki kwenda mbali, ingieni kwa nguruwe hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nitakwambia ukikaa tu hapo, ukiyumba yumba tu hapo kiholela, shetani ataweza ingilia wewe mara moja. Nguruwe unajua hawakuwa na habari ya mambo ya Yesu, walikuwa wanaendelea tu kukula hapo na kutoa sauti zao hizo fani fani wakiwa wanakula. Lakini mapepo wakasema sisi hatutaki kwenda mbali, tuingie tu hapo. Yesu aliposema ingieni kwa nguruwe, walipoingia nguruwe waliingiwa na kichaa. Sisemi usikule nguruwe ati nguruwe ina mapepo. Najua kuna watu ambao wanatafsiri maandiko kiajabu sana. Wanasema unaona Yesu alisema nguruwe wapate mapepo, kwa hivyo nguruwe yote anabeba pepo. Nguruwe walioingiwa na mapepo walikufa kwa bahari. Sasa wewe unaogopa hii ya Kenya hapa namna gani? Bwana asifiwe. Usijaribu kubadilisha maandiko. Nguruwe walioingiwa na pepo walienda wapi? Walienda baharini. Na Biblia inasema vizuri walifanyaje? Waliangamia wakafa. Sasa wewe unaogopa nguruwe wa hapa Kakamega? Pepo walitoka wapi na walikufia huko kwa bahari? So lazima tuelewe maandiko vizuri. Usianze kutafsiri maandiko tu kwa sababu ya kufikiria. Hiyo ilikuwa ni kisa cha mahali pamoja. Nguruwe, hata ukiangalia katika maandiko matakatifu, nguruwe ni aina ya wanyama ambao wanatakana wakulwe kwa sababu wako na kwato zilizofunguka. Kwa hiyo mnyama yeyote aliye na kwato ambaye imefunguka anastahili kufanya nini?
Liwa. Yule mnyama ambaye aliye na kwato iliyofungwa ndiye ambaye anastahili kulwa. Hawa wanyama ni akina nani? Farasi, punda na wengine kama hao. So usianze kuingiza mambo mengine hapa ndani ambayo ni ya kuharibu. Ati unasema ni Biblia, the Bible says. Which Bible? Yako? Hapana. Hii ya Yesu ilikuwa ni kisa cha wakati mmoja, mtu aliingiwa, watu wale pepo waliingiwa na wale pepo waliingia ndani ya nguruwe mara moja na nguruwe wakafa. So kile ambacho najaribu kusema ni hiki, wapendwa, ya kwamba ni muhimu sana kama mtu wa Mungu uelewe ya kwamba kufunguliwa kwako kutategemea uamuzi wako wewe mwenyewe. Kuwekwa huru kwako hakutegemei Yesu, kwa sababu Yesu anakuja na ni wewe lazima ufanye nini? Uchukue hatua. Wewe unafikiria ni watu wangapi ambao walikuwa wamemuona Yesu akishuka kutoka kwa mashua? Wengi. Lakini mtu mmoja anaamua ya kwamba I will run for him. I will go for help. I am tired, nimechoka na hali yangu, nataka msaada. Wapendwa, kile kitakachokusaidia, you must be tired with your current situation. You must be tired and you must be ready to move from where you are. Kama unataka ukombozi. Hata Yesu anawaambiaga watu, come, come, kuja, toka huko. It is your responsibility to take a step of faith. Ni wewe unaitakiwa uchukue hatua useme ninaenda, na unapoenda enda umwambie Yesu chenye unataka. Haleluya. Unakumbuka hata Bartimayo alipopiga kelele, hakupiga kelele asema nihurumie, nihurumie tu. Unajua alipokuwa anaendelea kupiga kelele, oh, nihurumie tu, nihurumie. Yesu alisema unatakaje? Wapendwa, lazima umwambie Yesu kile ambacho unahitaji. Wakati unaenda mbele za Mungu kwa maombi, be specific, be open. Mwambie Bwana, nimechoka na hii hali. Unakaa in a relationship ambayo ni so abusive, na unasema tu nitakaa hapa, Mungu anihurumie, Mungu anihurumie. Itabidi usimame na useme ya kwamba I must look for help. I must go out. Na niseme ya kwamba I'm tired with this situation, nataka kuona msaada. That is how Jesus will intervene in your situation. Lakini wewe unakaa unajua kwenu ni laana imekukalia, lakini unasema hivi, Mungu atanihurumia tu. Ninajua kwetu malaana, kila mtu hakuna kitu anafanikiwa, kila mtu anaishi. Alafu unabeba pesa unaenda Mombasa, Kilifi, ndio uhurumiwe huko. Utaumia. Pole kama wewe ni mmoja wao wa kuendaga Kilifi, lakini kile ninakuambia, msaada uko kwa Yesu. Ni wewe muone Yesu, na unapomuona Yesu muendee. Na unapomwendea Yesu, fungua moyo wako, mpe ibada. Unapompa ibada, mjulishe mahitaji yako yote. Yesu ana uwezo wa kubadilisha hali yako. Yesu aliposikia maneno ya mtu huyu, Biblia inasema ya kwamba akamwambia sasa anamweka huru. Haleluya. Ati alimweka mtu huyu huru, mtu mapepo yakamtoka. Ukisoma hapo chini inasema nini? Eti ya kwamba baada ya mtu huyu kutolewa pepo alirejea kuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Mavazi yake yakabadilishwa, ati hata akawa ameoga tena, wakati ambapo alikuwa ameishi bila kuoga. Maandiko yanasema akahama kutoka kwenye makaburi akarudi kuishi na watu tena. Haleluya. God is able to change your history. He is able to change everything that has happened to you.
Na ana uwezo wa kurejesha vitu mahali pake. Haleluya. Wale ambao wamekudharau watakusalimia kwa heshima, mtu aliiba. Wakati Yesu ameingilia hali yako. Wakati ambapo Yesu ameingilia hali yako, wale ambao walikuwa wamesema maneno mabaya watakuja wanyamaze, kwa sababu utakuwa umewafumba midomo yao kwa ushuhuda ambao utakuwa unatolewa na Yesu. Wapendwa, usitosheke na usikubali hali ambayo umekuwemo na shetani akuambie ati hakuna kingine, hakuna lingine. Ndio wanadamu wanaweza kuwa wameshindwa, lakini Mungu wetu bado na anaweza kukusaidia. Mtu kuwa mwenda wazimu aliyepakawa akawa mtu salama, akaanza kuitwa jina lake. Mtu aliyekuwa anaitwa mwenye kukaa makaburini akaanza kuitwa mtu sasa mzuri wa kukaa na watu. Wapendwa, Mungu ana uwezo. Kile ninachotaka ni kwamba wewe ujifunze kumwendea Yesu, na nataka ujifunze ya kwamba Yesu hahitaji msaada wa mtu mwingine ndio umwendee. Angalia huyo mtu, hakuwa na mtu huko, hakuwa na nabii, hakuna maji ya matakatifu yalikuwa huko kwa ajili ya muujiza wake. There was no anointing oil. There was no handkerchief. Hakuna anointed man of God aliintroduce huyu mtu kwa Yesu. Biblia inasema ilikuwa yeye peke yake na ni yeye peke yake, na alifanya uamuzi akiwa peke yake. Wapendwa, kitakacho kuokoa si pasta wako na si nabii wako. Sababu kuna watu wako na pasta na wako na nabii. Wapendwa, si nabii wako wala si pasta wako atakaye kuokoa. Yule atakaye kuokoa ni wewe mwenyewe utakapochoka na hali yako na umwendee Yesu. Yesu ni mwenye huruma. Yesu anajali na hana ubaguzi, hahitaji pesa. Huyu jamaa hakuwa na pesa, hahitaji atumtambulishe ama ujitambulishe kwake. Yeye anahitaji tu roho inayokubali kumwendea. Naomba Mungu atupe ushuhuda mwaka huu. Haleluya. Naomba Mungu atupe ushuhuda kama huyu ndugu mwaka huu, ya kwamba yeye aliishi kwa mateso, lakini mateso yake sasa alikuwa anayaona kwa mbali. Haleluya. Historia ilibadilika, watu wakasema ni yule aliyekuwa. Naomba Mungu akusaidie mwaka huu, watu waseme ni yule aliyekuwa. Watu waanze kutumia past tense wakizungumza mambo yako, waseme ni huyu aliyekuwa. Mungu wetu anaweza, lakini yote inategemea wewe umuone Yesu. Baada ya kumuona Yesu, uchoke na mahali ambapo ulipo, useme nitamwendea, na ukishamwendea mzungumzie, mwambie, mwaga roho yako yote, mwambie usinitese, nimeteseka vya kutosha, kama ni mateso nataka kuachana nayo. Na Yesu atakusikia. Na Yesu akiinuka, maadui zako wote watapotea. Haleluya. Haijalishi hata kama ni wachawi, hata kama ni wachawi wamekuroga, kwa sababu wanakuanga. Unajua nini, ni wengi wako huko Uluyani na Ujaluoni. Wachawi wote walihamianga huko. Lakini wao sio final. Mungu wetu ana uwezo wa kubadilisha mambo. Bwana asifiwe sana. Nataka tuamini, tumuombe Mungu tunapomaliza ibada yetu mchana wa leo. Na ninataka uangalie maishani mwako. Huenda kuna kitu ambacho wapendwa kimekuwa tu kinarudia rudia mpaka imeonekana sasa ndio sehemu ya maisha yako. Hata wewe umekubali, umesema sasa hakuna lingine, mimi ni wa hivyo tu, mimi ni wa hivyo tu. Nataka nikwambie kwamba wewe unaweza kubadilisha hali yako wakati unabadilisha msimamo wako na unabadilisha mtazamo wako. Biblia inasema huyo mtu aliacha sasa kuangalia mambo ya makaburi na kufanya mambo ya makaburi, akakimbilia Yesu na Yesu akamuokoa. Ni wakati wa kukimbilia Yesu wapendwa. Ni wakati wa kumwambia Bwana, Bwana, hatutabaki katika mambo kama haya tena. Hatutabaki katika hii aibu na hali hii ya kushindwa siku zote. Tunataka kuwa katika nafasi mpya. Na Yesu atakutengeneza upya. Haleluya. Twende mbele za Bwana. God, We are in your presence.
Bwana asifiwe.
Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa wokovu ambao umetupa Bwana Yesu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kumtuma mwanao wa pekee ili Bwana, sisi ambao shetani alikuwa amekusudia kutuangamiza tusipotee, bali tuwe na uzima. Asante kwa sababu wewe ni Bwana ambaye umekuja, wewe unapatikana. Wanadamu wanaweza kuwa wamejificha, hawawezi kutupatia msaada wao, hawana haja na sisi, lakini wewe unatafuta walio wako. Ninajua Baba unatutembelea hata mchana wa leo, unatembelea huyu ndugu na huyu dada ambaye amejaribu kutafuta msaada katika sehemu mbalimbali na imeshindikana. Oh, milango yake ni kama imefungika. Bwana, wewe unatembelea watu ambao wamekataliwa, ambao watu wameacha kuwasaidia. Wewe ndiye watu wa kuwasaidia peke yake. Unakuja Bwana, tunaomba ushuke sasa katika maisha yetu, na tunaomba utufunulie macho tukuone, kwa sababu wakati mwingine unakuja na hatukuoni. Tunasongwa na matatizo yetu na tunabaki kuangalia shida zetu, tunabaki tukiongelea shida zetu, tukiongelea ugumu wa maisha yetu, tunaongelea kutowezekana kwa mambo katika maisha yetu, mpaka wewe unapita, mpaka unatuacha. Bwana, tunaomba utufungue macho, usitupite Mwokozi. Unapozuru wengine Bwana, usitupite Bwana, hatutaruhusu utuache. Tunataka Bwana kukuita wewe mchana wa leo. Nataka uanze kumuita Bwana kwa sababu ya jambo ambalo ni ngumu na zito katika maisha yako. Mwambie Bwana, unapozuru wengine, tafadhali usinipite, kwa sababu wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye tumaini langu. Hebu twende mbele za Bwana. Kuna jambo ambalo pengine linatendeka, pengine kwako wewe mwenyewe, au kwa watoto wako, au kwa mtu wa jamaa yako, rafiki yako, lile jambo ambalo limemkatisha tamaa, limekuwa zaidi ya uwezo wako. Hebu twende mbele za Bwana, tumuite Bwana mchana wa leo. Haleluya God. Bwana wa uwezo, Bwana mwenye mamlaka yote. Bwana, kuna mambo ambayo yamekuwa mazito, yamekuwa zugu katika maisha yetu, mambo ambayo Bwana hayawezekani kwa macho ya binadamu, mambo ambayo tumejaribu kutafuta msaada imekuwa ngumu. Bwana, wewe tunanyenyekea chini ya miguu yako sasa. Bomoa kila msingi wa shetani, ondoa kila vizuizi vya ibilisi, angamiza kila pepo, hao legion ambao wamesimama na kuharibu mipango yetu na kutupeleka katika mateso, hao legion ambao wamechukua usukani wa kutuvunjia heshima na kututenga na watu, wamefanya tunaishi maisha ya kuwa rejected. Bwana, tunakuja mbele zako. Hao legion tunawasalimisha miguuni pako, hao legion tunawaachia miguuni pako. Bwana, washughulikie, washughulikie Jehova, washughulikie watu wako, wabebee mizigo yao Bwana, warejeshe kile ambacho shetani ameiba, warudishie heshima yao, warudishie uponyaji wa miili yao, warudishie Bwana heshima katikati ya jamii. Wewe ni Bwana ambaye unayepoingilia hali zetu hautuachi tukawa kama vile tumekuwa, hautuachi tukabaki kama vile tumekuwa. Wewe ndiye mwenye kubadilisha hali. Bwana, wanafunzi wako walipokuwa wakiangamia katika bahari, walijaribu njia zao zote za kujiokoa, ikawa ngumu, lakini walipokuja kwako, ulipoinuka kukawa shwari tena, ulipoinuka usalama ukawarejea, furaha yao ikarejea, amani yao ikarejea. Bwana, una uwezo wa kufanya hivyo katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunaomba utuhudumie Bwana Yesu. Usinipite Mwokozi, unisikie, Asiingilie hali yetu. Tumejifunza mchana wa leo, ni sisi wenyewe tunaweza kusababisha hali yetu ibadilike kwa kuchoka na hali tuliyomo na kwa kuenda kutafuta msaada kwa Yesu, au tunaweza kukubali hali tuliyomo na tukaishi nayo na tukaikubali kuwa sehemu ya maisha yetu na tukakosa msaada. Bwana tusaidie. Baba, nainua kila mpendwa mahali hapa mchana wa leo mikononi mwako. Naomba ukutane nasi katika viwango vyetu, utuondolee kila mzigo tulio nao na utubebee kila mzigo tulio nao. Unasema hivyo katika Mathayo 11 mstari wa 28, unasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumzisha watu wako mchana wa leo. Tutembelee Jehova, tutembelee Jehova. Katika jina la Kristo